Kwenye show ambayo Harmonize amefanya, kulikuwa kuna mvutano kidogo, ambapo wananchi ama wale mashabiki waliona bwana, mbona kama miaisho fulani hivyo. Hii yote ni baada ya Harmonize kuchelewa kwenye show. Si unajua tena vile mmefika mapema sana, labda show inaanza saa 2, alafu mwisho wa siku msanii anakuja labda saa 8 usiku ama saa 9 usiku, so mmesubiri kwa zaidi ya masaa 6, alafu unakuta labda show haina wasanii wengi na nini, so inakuwaga inaboa kidogo, watu wanaweza kaamua hata kuondoka wakasusa na vitu kama hivi hapo. So moja kati ya vitu ambavyo vilitokea jana kwenye show ya Harmonize kule Doha, Qatar ni pamoja na kuchelewa. So Harmonize mwenyewe alipofika kuanza show kutokana na kuchelewa masaa kadhaa akaamua kuomba msamaha. Hebu msikie mwenyewe.
Tuendelee ama tusiendelee? Yo man, I want to take this opportunity to say I'm so sorry for being late. It's not my fault. Sio mimi ni promoter. Sio mimi ni promoter. Nilikuwa tayari tangu saa 1 kamili. I was ready. I was just waiting for him to come and get me. So right now, wote tuko sawa, we turn up, right? We turn up, right? Kama mko tayari to turn up mpaka asubuhi, let me see your hands up. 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 Asiyeweka mkono juu ni mchawi. Asiyeweka mkono juu ni mchawi. Let me see your hands up. Seven God bless you, money.
Oh yes, Harmonize huyo. Achana na hilo la kuomba msamaha. Harmonize bwana sasa hivi amekufa kweli kweli kwenye penzi na mchumba wake ambaye amemvisha pete siku za hivi karibuni tu, anaitwa Kajala. So alikuwepo pale na unajua bwana, mama lazima mashabiki pia watake kuona maudambwi udambwi ambayo yanaendelea kati yao. So akasema sio case pia wamuone wifi ama shemeji, mambo yawe fresh zaidi, au sio? Bwana pia namna ambavyo moment hivyo ilikuwaje.
We thank you so much. Thanks for coming along.
Yes, hayo ndiyo mambo bwana. Mapenzi mbashara wanakwambia wenyewe. Anyway, hii ni Msasa Online, subscribe hapo basi tukuwekee story nyingine nyingi zaidi. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunakuwekea taarifa saa 24. Ukipita huko nakwambia utafurahi mwenyewe. Mambo mazuri yote ni kwa ajili yako tu wewe mwenyewe. Asante sana mpaka wakati mwingine. Kwa sasa kwa heri. Sasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.